Jumuiya ya wanawake na watoto wenye ulemavu pamoja na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu hapa nchini SHIVYAWATA wameandaa kampeni maalum kwa ajili ya kuwachangia watoto walemavu ili kuweza kuwapatia mahitaji maalum na muhimu yakiwemo ya elimu na afya. Na mapema hii leo wamezungumza na waandishi wa habari hapa Dar es Salaam na wamesema hatua hiyo inaendeleza juhudi za serikali ambayo inashirikisha wadau mbalimbali katika kutoa huduma muhimu kwa watoto hawa wenye ulemavu.
Wengi wenye ulemavu wanatoka kwenye familia maskini. Kwa hiyo ili kusaidiana na serikali inajitahidi kutengeneza miundombinu mizuri ili watoto wenye ulemavu wapate elimu kama vile vifaa vya kusomea, madarasa na vyumba vya kujihifadhi. Lakini sambamba na sisi wadau na sisi kama wanawake kushirikiana na balozi, tutazindua kampeni ya kumsaidia mtoto mwenye ulemavu. Tumejiwekea malengo ya kuhakikisha tunawapatia bima za afya watoto wenye ulemavu 500.
Tunatambua watoto wetu wana changamoto za afya, lakini bado tuna wazazi ambao wana changamoto hata hiyo afya wanashindwa kuwatekelezea watoto, kitu ambacho kinapelekea watoto kubaki majumbani hata wakiwa wanaugua, pengine kwa kukosa uwezo wa kumpeleka hospitali au kwenda kulipia gharama kwa ajili ya matibabu.
Niko hapa kuhamasisha uwezo wao uzingatiwe, uwezo wao uheshimiwe na mahitaji yao yapewe kipaumbele. Mimi kama balozi nitajikita kwenye kuhamasisha uelewa juu ya mahitaji ya watoto wenye ulemavu.